Katika kijiji cha Kapinjiro, moja ya vijiji 25 vilivyopo tarafa ya Ngorongoro, viongozi wa mila maarufu kama Laigwanani pamoja na wananchi wengine wa jamii hii wanakusanyika katika kutano lililolenga kulaani vurugu zilizofanywa na kundi la vijana wanaoaminika kuwa zaidi ya 200 katika kijiji cha Enduleni kwa kuwashambulia waandishi wa habari na maafisa wengine.
Maituminyana yiok, entorropilo taa pookin, kaisho kantaa nkaisho, enchom ina amunya, nerikito Enkai nabo.
Shughuli hii iliyoenda sambamba na uchinjaji wa mnyama kama sehemu ya kulaani kitendo cha vurugu hizo. Laigwanani Keisoi Mepukori akazungumza kwa niaba ya viongozi wenzake wa mila.
Ore enaitara alimu aishukuru serikali naewuo atum enyamali te Ngorongoro kake poleni.
Cha kwanza nawashukuru serikali waliokuja kupata shida Ngorongoro, nawashukuru sana na nawapa pole.
Nemeyieunoto ino oltung'ani ake duo otarasua otobiana loteke.
Na sio uamuzi wenu, ni shetani tu ndio amekaa akaleta hayo.
Kimba niba Enkai,
Na tunatukia na Mungu anasukia na serikali inasukia,
niba serikali. Ore ilo tung'ani memayiana,
na huyo mtu abarikiwi, na tunamchukia dunia nzima.
nikimba olosho pookin. Ore ele omoni naa musana etii.
Na neno hili ni la zamani.
Eeta enkata naidurie ake serikali iltung'anak.
Kuna wakati serikali tu iliwafanya watu hivi,
Nidurie Loosimukuri, nidurie Selela.
wakahamisha Losimingori na Selela, hawajapigana,
Itu earai. Nitoki aidurie Oldonyio Sambu.
wakawapeleka Donyo Zambu, hawajapigana.
Itu earai. Paa kai etiu ena?
Kanyana.
Kainyoo ena naetuo aitau tenakata?
Na hilo ni nini?
Ore naa enikijoito,
Na hili tunasema
ore kulo otii enewueji kijoki olemeesirita lo mikimbaino.
ambaye haondoki tusichukiane,
Mataa ake lalahara amu kira lalahara. Ore laiguanak liking'ar oshi emisa nabo amu mara nanu olaiguanani.
tuwe nyumba moja, maana Laigwanani tunakula meza moja na nyie wote, maana yeye ni Laigwanani
Nikira iltung'anak aata amani aarripito eseriani.
na ni watu ambao wanalinda amani.
Kimani Kinio ni miongoni mwa viongozi wa mila walioshiriki tukio hili, akaeleza masikitiko yake baada ya kushambuliwa kwa watu wanaotajwa kutoa elimu kwao ili kuwaondoa katika maeneo ambayo yanatajwa kuwa si salama kwa maisha ya binadamu na kuwapeleka katika maeneo mazuri zaidi.
Kedanyita emoti yiok.
Leo tunamlaani huyo kwa njia zetu sisi.
Ole Nkoshiyie ilo tung'ani apa otaraki naa kekijoito kidany emoti teniminieki ilo tung'ani otooshi. Laa ore taata osarge
Amesema huyo ni Yuda Ngoisie na tunamlaani huyo aliyempiga yeye.
sapuk iyiok olarrabal naleng.
Amesema tunapasua chungu.
Amu ore naa ele tung'ani naa kemekure taata eretoki inkera enyenak tenkaraki etara olikae maasinta.
Anasema maana huyu hatasaidia tena watoto wake kwa ajili ya maumivu aliyepata.
Kimayian entonata wenkitashoto natii enewueji oontomonok naata enkanyit ajoki mikintoki taata aara oloidurrita olemidurrita.
Anasema tunawabariki hawa waliopo hapa, tupendane, tuwe pamoja, wanaohama na wanaokaa hapa, tupendane wote, tuwe kitu kimoja.
Rika la vijana waishio eneo la hifadhi ya Ngorongoro nao wanaonesha kutofurahishwa na kitendo cha vijana wenzao wa kijiji cha Enduleni cha kuwafanyia vurugu watu waliofika kuwapatia elimu.
Walikosea sana kuwapiga watu wa serikali. Tumechukia sana sisi ambayo tunataka tuhame kwa hiari na tumekubali serikali, na tunalaani wale ambao wametoa furugu huko Ndule. Sisi ndio wana Kapenjiro. Mimi mwenyewe bado sijaandika, lakini leo nitajiandikisha.
Neeku kijokito ntae sirkali,
Na hiyo tunawaambia serikali,
kijoki ntae ashe naleng.
Tunasema shukrani sana.
Neeku taa kijoki ntae enkuna ootu ewaita yiok.
Tunasema mje mtupeleka haraka, tuache kuishi hapa tena.
Mimi kama mimi nawashauri vijana wenzangu wajitokeze kwa wingi. Ili fursa ilipotoka tumeishukuru sana, kwa sababu tumekaa kwenye giza muda mrefu sana. Na wale waliofanya kitendo ya furugu na walaani kabisa, kwa sababu hawafanya kitendo vizuri sana iliyotufurahisha sisi.
Zoezi la utoaji elimu kwa wananchi waishio katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro limeendelea katika maeneo mbalimbali ya tarafa ya Ngorongoro, lengo likiwa ni kuwashawishi wananchi kukubaliana na ushauri wa serikali wa kuhama kwa hiari kuelekea maeneo yaliyopangwa kwa ajili yao na hata maeneo mengine watakayoamua wao wenyewe. Dickson Busagaga, Clouds TV, Ngorongoro.